Mimi ninashukuru Mungu kwa sababu and that is what I'm going to title my message today, is we commit ourselves to growth. Kuna wakati mama kako ni nyinyi mngekuja kufanya hii kazi. Unajua wakati mwingine ni vizuri kurecognize God in the small things. Mama kako, mama Wambo, mama Shiro ndio wangekuja, but God has increased our capacity. Na ndio nilikuwa ninafikiria, ninaona hakuna mtu yote mkubwa ama kanisa yote kubwa ilijengeka na ile mbio tunatakanga ijengeke nayo. We must commit ourselves to growth, ku increase in capacity. Juu ninakumbuka mama kako walikuwa wanakuja huku asubuhi Sunday na mabucket wanavuruta huku wakitoa maji. And now sasa we have you guys and others are coming. Bwana asifiwe sana, kwa sababu maandiko inasema that ya kwamba Paul increased in strength. Increased in strength, and we are also increasing in strength. Bwana asifiwe sana. So hivyo kidogo kidogo, na wakati mwingine huwa tunasahau haya mambo mama kako. Lakini si jambo la kawaida ati unatoka kazi wewe unakuja tu unakaa. Ati ile kitu unakosa ni chai. Bwana asifiwe. Kuna wakati wewe ndio ulikuwa unakuja huku asubuhi mkiwa na mama Wambo mnapanguza viti. Sasa mama Wambo hata alikuwa ananiambia, nilikuwa nimemwambia nitakuja, nikamwambia acha tu hata wewe upumzike juu sasa. Mnafunga zile vitambaa. Lakini sasa God has moved us and is continuing to move us. Bwana asifiwe sana. Ati akina Franklin ndio hao wanaosha hizi zinaitwa nini? Milango. Bwana asifiwe sana. Yeah, and they see that there is a need and they meet it. Bwana asifiwe sana. Ati akina Ian, they are the ones supervising the projects here, and I can go and sleep and pray. Bwana asifiwe sana. You know, I'm always awake most of the night, so my morning hours most of the time. And ninashukuru Mungu because we might not be where we want to be, but we are not where we were. Bwana asifiwe sana. Yeah, we are progressingly. Do you know kuna time mama kako hizi speaker yenye tunanunua kama church, hawa hawajui hii microphone. Juu hao wanakuja tu kuniambia pastor hatuna microphone, tuletee microphone. And I ask for a microphone. Unajua kuna wakati tulifanya mchango ya microphone karibu miezi 2. Unakumbuka ile microphone ile yenye iliibiwa? Do you remember those days? Ilikuwa miezi 2 ama ilikuwa wiki, mwezi moja? Tulikaa hadi nikajiuliza guy. Yaani ni microphone tunafanyia mchango kila Sunday. Bwana Terry anacheka. Ni ukweli. That is how far we were and that is how far we are going. Sasa vitu zingine kama microphone we are not bothered. Sasa hii ile kitu tunafikiria kufanya mchango kila Sunday is how we are going to paint the church. Na tumesema wapendwa, by the grace of God, tukimaliza kupaka rangi hii ukuta, wanaume by the time wanamaliza kao. Hii, okay, si, acha nisikaite kao yao. Tunaendelea. Nitaongea na elders on Sunday. Hatuendi hadi huko mwisho. Tuliongea na engineer Ian, tukaona ya kwamba tutengeneze hadi hapa nyuma. Yani something that is manageable. Tutaenda tu tukingoa fence kidogo kidogo, tukiweka kaukuta hivyo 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 hivyo. Alafu ile space tu tutaacha hapa nyuma ni ya kutoa hizi kuni hapa. Because when we start thinking of planning about this church hadi huko nyuma, it might be very tiresome. Now for now bado hatujapata. So we thought it is advisable to just surround tu hapa, na tutatengeneza an open gate kama ile ya hospitali, tunaweka course na tunaweka chuma. We just want to do things differently. Na nilienda kwa Mtume Kimani nikaona watu wanakuwa na mchango, wako na michango karibu 5. Wanajenga sijui an overflow, wanajenga Heavens Gate, wanajenga NCC4C, wanajenga. So nikakuja nikaona okay. Lazima mchungaji alime shamba ndio watu wakuwe na mahali pa kupanda mbegu. So mimi nikasema na mimi sita, na hakuna mtu anakukimbiza by the way. Ian, usisikie isikia mtu kuna mtu anakusukuma. But if we don't give these opportunities, how will you work out your faith? Bwana Yesu alisema aje? Walimuuliza ya kwamba huyu mtu alizaliwa kipofu kwa sababu wazazi wake walifanya dhambi. Mungu akasema alifanya hii kazi ili adhihirishe nguvu zake.
So in God's wisdom, he left and created that man blind to glorify his name. Why has this church stayed without doing so many things? So that God can glorify his name through you. He was waiting for us. Naona Ian? Yes, ndio mlikuwa mnasema oh, walikuwa wanasema oh, kila kanisa tunaenda tunanunua shamba, sasa mmepata imenunuliwa shamba imejengwa, sasa tunajenga ukuta na mambo mengine. And there is always going to be something. Ndio Mercy alikuwa anasema angejua kabla kuku yake ikufe angeileta ndio tu. Unaona, even Mercy is being motivated to give what she has. Unaona? Yes, so hiyo unacheka. It's true. It's true. So as far as I'm concerned, hii story ya rangi ni kaa tushamaliza. I'm now thinking about hiyo ukuta. Kwanza itatupea kabreather kidogo by the time wanaume wamalize. By the time wamemaliza, mnaona kama mtachukua how long kuimaliza? Wiki moja. Tupigie Bwana makofi. Acha nikuambie, hivyo ndio I'm telling you, ndio nilikuwa naongea na my friend. Nikakuja nikarealize, do you know nyinyi watu ndio mnangojanga mpate pesa mingi. God, I think Terry, one day you are going to repeat that message along the way. It is a very inspiring message. Yeah. Kwa sababu, do you know, sahi so far, Ian, I've given you close to 7,000. Si ni ukweli? From my 50,000. I don't wait to get the 50,000. Ni ile inakuja ninapeana. Hata sifikiri mambo ya chakula tunafikiria baadaye. Mama kako leo alinipatia kitu, nikaisukuma huko. Sijui nani alinipea kitu juzi, nikaisukuma huko. Because shida yetu tunangoja ile siku Mungu anakuletea 50,000 along the way. So saa hii I am 43,000. Sasa it's no longer 50,000, it's 43. So ukipata 200 unaleta hivyo hivyo hivyo. That's what God wants us to do. So ndio tulikuwa tunaongea na my friend, tunaona ya kwamba God wants you to start with what you have. Tunaelewana? You start with what you have. Na hiyo ukuta tutaanza na kenye tuko nayo. Hii kanisa ndio nifikiria hivyo. Niliangalia hii kanisa, nikajiuliza hii kanisa hata juu tumejenga hapa. Mama kako ni lini tulianza kujenga hii kanisa na pesa? Hakuna. So tungesema ati tutangoja kwanza mama kako ajenge kwake na anunue gari ndio hatutawahi. Okay, sisemi hivyo, lakini ni ukweli. Tulianza vile tuko. Hivyo tu. And along the way ati ni sisi tumemaliza hii na tunaendelea. Hivyo ndio tutaenda tukipeleka wale wanatujoin, tunawawasha hiyo moto, wao wanatoa hivyo hivyo hivyo, tunaongea na marafiki zetu hivyo tumalize. Na tumeambiwa kwa nini Mungu aliacha hii kazi ikiwa hivi, si kwa sababu kuna watu walifanya makosa ama kuna nini, ndio aonyeshe utukufu wake. Kama vile Ian walikuja huku wakauliza, ai, hao watu ndio wamejenga hii kanisa. Nikamwambia yes. At least you know faith works. Bwana asifiwe sana. Na when we are relating hivi, because at times tukifanya kazi na nyinyi ndio mnaelewa how I work out my faith. Unakuja kujua it's not that I have money. Ni kale kadogo kamekuja, ninajua okay, aka kanaenda huku, because for me the work of God is a priority. So hata ninajua tule tu pesa tunanikujia a big chunk, because my target is to finish that 50. Bwana asifiwe sana. Na bado nilikuwa ninaitishwa pesa nilicommit ya, nilikuwa na mambo mingi ya 4,000 ya chakula ya kesho. So nilihorania horania hivyo. Bwana asifiwe. Yeah, because all things must be done. Because why is God putting me at this level? Because I need to be faithful at this level and I commit myself to growth. Winnie, umeleta 500 yako ya rangi? Bwana asifiwe. Tupigie Winnie makofi. Sitauliza mtu mwingine juu ninaona wengine wananiangalia wanasema pastor usiniulize hiyo swali. Bwana asifiwe sana. Hallelujah. Congratulations. Next time you do more. You increase capacity hivyo. Nakumbuka Apostle Kimani akisema kuna wakati hakuwa analala usingizi kwa sababu alikuwa anaitishwa milioni 1. Ati siku hizi milioni si kitu. What was the difference? He increased in capacity.
Mama Kako, he increased in capacity. Sasa hivi ukiniambia mligo ya milioni, wo lo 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 lo. Okay, I'm not trying to pray. Lakini there is how far my faith can reach. Unajua kuna mtu anaweza uliza, pastor, unatuambia kuhusu faith, mbona wewe usiaminie pesa yote? My capacity is not that big as of yet. Maybe I can believe God for 300,000. Ndio maana we need all of us to activate our faith, because if you have a target of a million and I can believe for 300,000, you believe for 20, you believe for 50, you believe for 30, hivyo hivyo inafika. But kuna siku itafika as I exercise my faith, because maandiko inasema that God has dealt with every man his measure of faith. Alafu tunaambiwa you work out your faith. So it is through working out and flexing your faith muscles you are able to grow in capacity. So Ian, you increase in capacity. Yeah, I want you to give me very dangerous figures. Juu umeona hata mimi how I'm working out my faith. So, and nikasema we, but we are doing very well. Mama Kago, we are moving on by the power of the Holy Ghost. We are increasing in grace. Oh, ndio nilikuwa nawaambia you don't worry about everything else. Nyinyi ni venye mlikuja juzi, ni venye hamjui. Na wengine watakuja, mtakuwa mnawaambia hata hamjui. Eh? You know? Juu wanasema in every level there are different challenges. Ikifika ile wakati kwaya itakuwa inapigana juu ati oh, wanapatia tu hawa waimbe, sisi hiyo ni mashida mzuri ya hiyo level. So wewe unawaangalia tu unasema, unajua wakati mwingine watu wakikuja kuniletea ma issues, ninawaangalianga tu hivi juu ninajua kama yeye wakiniambia ati tukuje tujenge choo na tutajenga. Hawajui kanisa kuna wakati choo ilikuwa kwa nyumba yetu. Kanisa mzima watu walikuwa wanaenda choo kwa nyumba yetu. So I am not moved. Wakati mwingine tunapitianga vitu zingine zinakufanya roho ngumu. Ninasema kama tulitoboa lakini tutajenga choo. Is a good thing. Bwana asifiwe. But never think I am moved by siwezi kosa usingizi ati ya vitu zingine. Mama Kako, si ni ukweli? Ile choo ya huko kwetu, the whole church was there because we couldn't pay rent and the toilet was there. I'm telling you, nilikuwa naambiwa, I don't even, I remember the church being there, but I couldn't remember. I understand the state of the toilet was not that good. But we made it through. No, and we are going to make it through. And why God made us as among the pioneering churches in Kerugoya to be among the last who are building is so that we can show for this glory. Ndio maana hapa hatufanyi vitu substandard, mama. We are going to buy the best paint. Tulisema hata pale mbele, by the grace of God, kama ni makusudi ya Bwana, tunaweka ile rangi iko na glitters. Unaingia hivi unadhani uko mbinguni. We are just going to do something that is going to inspire. If floor mbona nimeiweka hivi is because there is kuna kitu mpya hata haijaonekana. Inaitwa epoxy. Na ninataka kuitengeneza vile mbinguni kuna kuanga sijui makarakara zinakaaje, inakaa ocean. Ona milango ĩno nĩngũruta by the way. Ninataka kuweka za mbao mzuri. Ni venye tu saa hii sitaki kuongelea hiyo lakini let me, tulisema you prophesy to bring it into the and hizi vitu zote zenye ninasema they will come to pass. But when people don't know how faith works, they might think that it is next week. You keep talking. You keep talking. Unasikia, what do you want to become? What house do you want to build? You skip. This is now the time you start talking it. Because tunaambiwa by faith we understand that the world were framed by the words of God. So we frame our world, we create our world by our words. And do you know why nilianza kurecord vitu na nikaanza kuziweka YouTube? I'm even surprised bana niko na 100 views. Because nilikuwa ninataka, unajua kila mtu anataka kuanza juu. Nilikuwa nataka kamera mzuri pale, mataa, huku. Na nilikuwa nimepanga hata venye nilikuwa nimemwambia venye nitanunua suti za kamera mzuri. Ninaomba, ninauliza Mungu, kwani ninakuaminia? Akaniambia start recording with your phone. Akaniambia commit yourself to growth, start at that level. Watu wengi wanataka kuanza juu. Trickle down ile na mimi sipigi wale watu walikuwa NASA. Bwana asifiwe sana.
Ama ilikuwa inaitwa nini? Nilisikia hiyo wakati wa siasa juu nilikuwa huko ati the only thing that starts from the top is a hole. Eh? Everything else that will grow, kitu yote inaanza juu ni shimo. Ikishuka, it makes, lakini kitu, most things must start from the bottom and they are built. So God akaniambia start recording with your phone. Start recording. Ndio hii. Ninaenda ninasikiza and be listening to these messages. When you are washing utensils, when you are doing everything else, they are going to change your life because they are designed for you. So ndio huyo mimi nimeanza kuongea na akanifunza vile nikafunza, akanifunza nikafunza my brother pale how to convert them from audio to video. Then I start posting them on YouTube because I have to commit myself to growth. Ndio ile siku nitaongeleshea other pastors niwaambie you just don't begin with a camera. Because acha niwaambie, even though we fast and pray, Mama Kago, huh? And there is a lady who is expectant with a child, hatazaliwa na meno. There are things that must go through due process. Tunaambiwa for Jesus increased in wisdom, in stature and in favor. You never skip the process of growth. So Mungu akaniambia start with your phone. Nikasema you mean? I started recording them. And ninajua kuna siku itafika I'll graduate. But you cannot skip the growth process. Alafu, a future that is not connected to today does not exist. Nimora nitakira drauga. Usianze kusema nitakuwa kingdom financier, start financing with what you have. Usiseme I will be a great football player na hatukuoni ukicheza na ukipepeta mpira, you will not go anywhere. Siwezi sema I will preach on TV and yet hata hakuna kakitu nimerecord. So I have to connect my future to today. What am I doing with what I have now? Bwana asifiwe sana. So ninaanza na hizi recording kidogo kidogo, ndio siku moja nitaambia mtu, ni ukweli Mungu amekuambia hivi, but you must start small and grow. Tunaambiwa the kingdom of God is like a leaven that is put in a measure of wheat, and it spreads and leaveneth the whole bread. Kumaanisha kanaanzanga tu kakiwa kadogo. Bwana asifiwe sana. How did God start building his church? Mama Kago, do you think Jesus would not have converted the whole world in a day? But even the body, the biggest organization to have ever existed and will ever exist in this world, was committed to growth. Jesus, 12 people, 120 people. Sasa we are millions, we are billions. Tunaambiwa from one man, we all descend from one blood. That man is Adam. Wakaambiwa be fruitful and multiply. Terry, that's how we grow. Mama Kago, that's how we grow. So mimi, yes, Mungu amenionyesha maono, na hiyo ndio watu wengi wanakufanga moyo. Mungu amekuonyesha mwisho wako, lakini hujui ya kwamba you must commit yourself to growth, Franklin. Bwana asifiwe sana. Mimi sasa ninajirecord na hizi audio because maybe there are some small mistakes I am doing that by listening and being corrected, I will be able to refine, and by the time I'm getting on TV, I don't say controversial things. Lakini if I am not molded now, sijui kama tunaelewana wapendwa. So graduating, graduating, graduating. And I record them and I post them with the hope that one day, and I know not very long from now, we are going to go on TV. Bwana asifiwe sana. So hiyo ukuta hivyo ndio tutajenga kidogo kidogo. Kama wanaume, unajua senye niliwaambia nataka wajenge ukuta, nilisikia ati wanachanga kila mtu 200 kila Sunday. Nikashindwa hii ukuta itawahi jengwa. Iya, ni ukweli ama ni uongo? Ilikuwa 100 ama 200?
Ilianza na mawe. So tukasema inataka mawe kama 100, so kila mtu anachukua mawe 10 10, na mawe moja ni 50.
Mlitoa 500 kweli?
Sasa tukapledge tu.
Na zilitolewa?
Sasa hivi ndio tuko katika hiyo progress sasa. Tusha make hiyo progress, tushapata mawe zote.
Niliwasikia hivi, lakini uzuri walianza.
Na sasa wamemaliza. Bwana asifiwe sana. Si ndio? So tumalize, tusimame, tushukuru Mungu.